Langu jina naitwa Kelvin Diploma, niko na wakurugenzi watatu ndani ya nyumba moja na tunakwenda kulianzisha kama tunavyolikusudia. Siku ya leo ni siku ya tarehe 21 kabisa barabara, na tumekaa hapa kwenye Joy TV tukikupatia habari 1 2 3, na kubwa zaidi tunakwenda kukuletea habari za Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli ambaye tayari ni hayati na ni marehemu, na leo siku ya tarehe 21 ndo Watanzania wamekwenda kuikabidhi nafsi yake ndani ya mikono ya kaburi. Hivyo basi niko na Side Side Boy, niko na The Jeff mwenyewe mtaalamu wetu na atakwenda kuchangia The Jeff.
The Jofa.
Okay. Kama nilivyokuambia namba yetu ya simu ni 270 35 3 sorry 270 535 6752. Tupigie namba hiyo hapo kwa wewe ambaye uko tayari, unaweza kukutana na sisi hapa online kabisa na tukaweza tukashare habari nzima ya kifo cha Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Karibuni sana wote ambao mnakwenda kuniona, niko kwenye The Joy Media na niko na wataalam. Mnaweza mkajitambulisha majina yenu tafadhali.
Kwanza ningependa jitambulishe yeye pia na atambulishe studio kwa sababu yeye ndo mzinduzi mkubwa.
Yes. Yeah, na ni siku ya the first day kabisa tunakwenda kuizindua The Joy, The JoFa Media.
Jofa.
Ebane, hapa ndo kwetu na kikwetu kwetu ndo tunalianzisha kivi. Twende pale kwa The Jofa.
Naam, kwa majina naitwa Jolie Salumu, mmoja wa waanzilishaji wa hiki kituo cha The JoFa Media.
Yes.
Tunapatikana Nashville, Tennessee, na sio tu cha Nashville, Tennessee, kama unavyotuona nyuso zetu hapa, wote sio wa hapa, lakini hichi ni cha sisi wote ambao haswa waongea Kiswahili ambao tumetokea Afrika. Na
Gacho.
kwa ufupi naweza kuishia hapo kwa sababu nimpe pass muhusika wa ambao anasimamia hiki kipindi.
Asante, asante, asante. Unaweza ukajitambulisha mwenzangu na mimi katika harakati hizi za The JoFa Media. Karibu.
Yeah, mi naitwa Sidi Bosai, the African Prince of Congo. Ni mmoja wakati ya watu watakao kuwa kwenye majadiliano ya leo ya kuhusu kifo cha hayati John Pombe Magufuli siku ya leo. Asante kwa kunipa nafasi.
Asante. Bado tunakaribisha simu zenu, na kama mnatupatapata hapo kwenye live yetu ya kwenye Facebook yetu ya the Princess Vive Congo, eh?
The African Prince.
The African Prince ndio tunakopatikana kwenye live ya leo. Lakini kumbuka tu kwamba yote na yote, mada kubwa ambayo tumekuletea hapa ni namna gani viongozi wetu wazuri wa Kiafrika wanatutoka katika mazingira ambayo ni ya question question. Unaweza ukachangia chochote kutoka sehemu yoyote ulipo. Changia, piga simu. Hatutaki ucomment, tunataka utupigie simu kabisa kwa sababu namba zetu tumekutajia hapo na ziko hapo zinaonekana. Kwa hiyo tunakuomba utupigie simu ili tukusikie na watu wengine ambao wako live wakusikie, na hata The Joe iweze kuwa na kumbukumbu ya kitu ambacho tumekwenda kukipata. Kama unavyosikia, nyimbo zimetengenezwa na wasanii kibao kabisa kutoka Tanzania, zote zinamzungumzia John Joseph Pombe Magufuli na zote zinatia simanzi. Na sisi pia Watanzania ambao tuko United States, kiukweli tumeguswa kwa namna zote. Kiukweli ni shujaa wetu, yani tuseme tumepoteza jembe na mpini wake kama alivyokuwa akijiita jembe. Sina mengi, karibuni watu wangu ambao tuko pamoja hapa kwa kuweza kuchangia na kuendelea na mada yetu. Tunaanza na Side. Msiba huu umekusibu vipi ndugu yangu?
Yeah, kwanza kwa upande wangu kibinafsi, acha niseme kwamba msiba huu ni maumivu makubwa sana kwangu, kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza nilipoenda Afrika ilikuwa 2017.
Yeah. Ndio.
Ya Tanzania ambayo nimekuta 2017 hadi nikaenda 2020. Kwa Tanzania ile ambayo nimeenda karibia hata mara tatu mara nne, nimeona mabadiliko ya Tanzania ambayo ilikuwa zamani kabla ya 2015.
Yeah.
Nikisema kwamba labda ile ya zamani ilikuwa ni mbaya zaidi, nitakuwa nimekosea, kwa sababu labda niseme Rais Jakaya Mrisho Kikwete naye pia ajitahidi nafasi yake nzuri sana, akafanya makubwa ya kwake.
Ndio. Ndio.
Pia pale alikoishia ndo Magufuli ameanzia, lakini Magufuli pale alikoanzia yeye ni alianzia padogo, na alichokifanya kwa miaka 5 ya kwake ilikuwa ni vitu vikubwa zaidi ya rais ambaye amekaa miaka 20 kwenye madaraka. Tumeshuhudia marais wengi sana ambao kwenye madaraka toka wikae miaka 20 wapo hadi sasa hivi, hakuna maendeleo yote ya nchi.
Yeah.
Ametoa nchi ya Tanzania kutoka kwenye uchumi wa chini mpaka uchumi wa katikati. Kwa hivyo ni kitu ambacho naweza kusema kwamba ni mzee ambaye tutamkumbuka sana, na Nina imani kwamba marais wengi hao wanapita pita wanakuwa ni vijana, wanakuwa ni waoga wa kifo.
Ndio.
Nadhani tutaongea baadaye, lakini ningependa nisikie mada pia ya brother yetu hapa The JoFa TV.
Yeah, The JoFa Media.
Yeah.
Yes. The JoFa Media, karibu karibu na wewe pia kwa chochote ambacho unaweza ukasema kutokana na hii mada ambayo leo tunayo, na kubwa zaidi sote tupo katika maombolezo ya msiba wa Mheshimiwa hayati John Joseph Pombe Magufuli, na kama waongea Kiswahili, unajua Tanzania na Kongo ni karibu sana na ni majirani.
Naam.
Kwa lugha ya Kikongo wanasema sisi ni mavoisin. You know what I mean?
Sio Kikongo, Kifaransa.
Kifaransa ni Kikongo, ni Kifaransa ndani ya Kikongo.
Kikongo ni lugha nyingine ambayo inapatikana Kongo, ujue hivyo.
Really?
Yep.
Got you. Kwa hiyo kwa lugha ya Kifaransa tunasema sisi ni mavoisin. Tanzania na Kongo ni majirani kwa lugha yetu ya Kiswahili.
Kweli.
So wewe kama The JoFa Media umeipataje hii taarifa na umeipokeaje? Karibu.
Kabla ya kutangulia kwa kusema ni acha kwa nitangue lugha zenu ambavyo mko naniita. Mimi naitwa Jolie, mimi sio The JoFa Media. The JoFa Media ni
Yeah.
ni kitu kingine tofauti na mimi.
Tunapenda na wewe.
Yeah,
Yeah.
You know.
kule yeye ndo ameniambukiza magonjwa huyo.
Mimi naitwa Jolie, sio The JoFa Media.
Oh, okay.
Now, ambacho naweza sema juu ya Magufuli, Magufuli ni rais wa kipekee sana.
Ndio.
Kwa umri wangu mimi ambao nilizaliwa miaka ya 80, sijawahi kushuhudia rais kama Magufuli.
Kabisa.
Na ukisema nizungumzie juu ya Magufuli hapa, muda wenyewe hawezi kuniruhusu hapa. Lakini alikuwa rais ambaye alijitoa kwenye taifa lake, na focus yake sana alikuwa anataka ainue au aache picha ya kuwaonesha kwamba Watanzania sisi sio maskini, kwa sababu Tanzania ilikuwa na hiyo lugha eti sisi ni nchi zile maskini. Yeye mwenyewe akapigania akasema kwamba hata sasa ni prove kwenu kama hii nchi sio maskini.
Ndio.
Na kweli ukikompea spidi ya Tanzania kulinganisha na spidi yetu sisi Wakongomani, yani tulinganishe tu hii miaka 5 ya spidi ambayo Magufuli alikuwa nayo kwenye madaraka, aliprove na kila mtu alikubali kweli kweli hamna nchi maskini, ni matumizi tu ya pesa au rasilimali za nchi zinaweza kuprove wewe uwe maskini au uwe tajiri. Ndio kifupi naweza sema kwa sasa, na bado tunaendelea, tutaendelea kutoa mapendekezo yetu na maoni yetu.
Mapendekezo yenu. Okay, asante kabisa. Mimi naitwa Kevin Diploma na niko The J Media,
The JoFa Media.
Jofa.
The JoFa Media. Sasa The JoFa Media ndo tunachokuletea, yani chakula cha leo kinatoka The JoFa Media, na langu jina naitwa Kelvin Diploma, niko na Jolie, niko na Saide Salumu aka mtoto wa mfalme, mtoto wa mfalme bwana Princess bwana, vitu vingine tu tunasapotiana, sio mpaka ukunje ndo ionekane kwamba umesupport. Msupport bana mtoto wa Princess.
No.
Narudi tena kwa ninyi ambao mko studio. Side, una imani kabisa kifo cha Mheshimiwa hayati John Joseph Magufuli kimetokana na yale yanayosemwa kwamba na madaktari kwamba amekufa kwa sijui miso mwana vidonge, amekufa kwa mfumko wa umeme wa mwili na sijui kuganda kwa mwili na nini, moyo, mambo ya moyo nini.
No.
It's true from your heart au ni swaga tu za kutufanya sisi tuendelee na maisha?
Naam, asante kwa kunipa nafasi hii, nimeipenda sana. Kitu naweza nikakisema kwa upande wangu mimi. Niongee kwa upande wangu kibinafsi. Yeah. Niongee kibinafsi mimi.
Yeah.
Naweza nikasema kwamba ninaposema mtu fulani ndo alimuua Magufuli, kwa nitakuwa namkufuru Mungu, kwa nitaenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwanza najua kwamba mwanadamu anaweza akafa kupitia Mungu, lakini kupitia mwanadamu pia.
Yeah.
Atakufa pia magonjwa na mtu ndo Mungu amchukue nafsi yake.
Yeah.
Lakini pia acha niseme kwamba ni kazi ya Mungu. Mungu ndo alipanga ratiba kwamba tarehe fulani atakufa. Apigwe shindano afanyeje, lakini nani ni kawaida. Narudi sasa kwenye point yako moja kwa moja.
Yeah.
Ni kwamba rais wa Kiafrika yoyote anayeleta maendeleo makubwa kama Magufuli, maisha yake ni mafupi zaidi.
Asante.
Kwa nini mafupi zaidi? Nachukua mfano, kuna kipindi niliona nani moja Magufuli amesema amewatoza wazungu waliokuwa wamechukua chukua hela za Tanzania ovyo ovyo dola bilioni 670 na vitu. Ni hela ndefu nyingi sana.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo ni hela nyingi sana ambazo ziliwapatia changamoto hao jamaa na wakalipa, na jamaa zile zile ndizo zilikuwa zinajenga barabara zinafanya kitu gani. Wazungu wakashika vichwa wakasema hapana, huyu jamaa tunakuelekea ni pabaya.
Alikaa, kuna kipindi kingine niliona, narudi kwenye mada ya sumu pia.
Ndio.
Kuna kipindi alisema yeye mwenyewe kwamba alipewa sumu na watu ambao wanamchukia kwenye serikali ambayo alikuwa nayo. Ikafika mwaka huu aliwabadilisha wote.
Na watu wake wa karibu.
Akaweka tu.
Yaani nakumbuka hiyo taarifa alizungumza hayati kwamba watu wake wa karibu ndio mawaziri ambao ni mawaziri wake wa karibu ndio walihusika kumpatia hiyo sumu Dodoma.
Ndio.
Na tayari sisi kama watafiti, kama mimi Kevin Diploma, naanza kupata vyanzo vya kutengeneza hiyo nyumba ya Magufuli, kwamba chanzo kimeanzia wapi, kwa sababu tunasema kwamba sisi sote ni wana CCM, lakini je, wote tumevaa nguo za kijani?
No.
Yeah.
Kwa sababu nguo za kijani zinatuwakilisha kwamba sisi ni wana CCM.
Ndio.
Sasa kweli je, mioyo yetu imejaa CCM ama sisi sote ni Watanzania tunaokwenda sawa? Kama tunavyosema Wakongomani wanaenda wote sawa, ama kuna ambao wanaenda Kongo, Rwanda, Rwanda, Burundi, Burundi, Kenya, hivyo kama Watanzania inavyokuwa. Kwa sababu mpaka inafikia kwamba unachukua sumu, unasubutu kuchukua sumu, unamkorogea rais wako. Yaani unamuungia kwenye chai ya shilingi kadhaa, afu yeye anavuta mshahara wa milioni 5-6. Yaani unamuua kwa sababu ya shilingi tu ndogo, au kwa matatizo yako wewe binafsi na faida zako wewe binafsi za wewe na familia yako.
Naam.
Yeye anafanya kwa ajili ya sisi sote wa Tanzania ama watu wa East Africa kwa ujumla.
Mhm.
Alafu wewe tu kwa sababu ya wazungu wawili wako waliokusababishia mekanikia yako, sijui manini yako, sijui mikataba yako, sijui yamegoma na nini, unaenda kupika sumu ya hivyo unampatia mheshimiwa. Anyway, kutoka kwenu mnaweza mkalizungumzia nini hilo?
Na acha mimi nihamishe na mimi mpira kwake pia kwa sababu mimi nishachanga ya kwangu.
Yeah. Mr. Jolly, unasemaje?
Mimi siwezi enda kinyume cha taarifa ambazo zilitolewa na madaktari.
Ndio.
Madaktari walisema kwamba alikufa kwa kulikuwa mistake kwenye mfumo wake wa moyo, na historia inasema kwamba ni huyo ugonjwa yuko na huyo ugonjwa takriban miaka 10 sasa. Ila ndio taarifa zilizotolewa na madaktari, lakini ni lazima tuongee sasa sisi mitazamo yetu.
Daktari, ya. Ndio.
Ye rais mwenyewe alisema kwa sauti yake kwamba aliwahi kupewa sumu.
Yeah.
Kwa taarifa ambazo nilizifuatilia, aliwahi kupewa sumu.
Yeah.
Na unajua rais alikuwa kwenye vita vikali sana.
Ndio.
Unapojitokeza kusema kwamba mimi nitakuwa bega kwa bega na maskini, hapo moja kwa moja kwanza umeshakuwa kwenye vita na matajiri, kwa sababu matajiri wanapata utajiri wao kutoka kwa watu wenye maskini.
Ndio. Kwa maskini. Yaani wanawaibia maskini.
Kwa maana tajiri hawezi support mtu mwingine maskini awe tajiri.
Kwa sababu watakuwa wengi na watu fanya za biashara ya.
Sijui kama naeleweka hapo. Naam. Sasa hiyo ni moja ya vision ambayo mimi niliona kwamba ni moja ya vita ambayo alipambana nayo. Nyingine ilikuwa nchi zetu na sisi wananchi huwa tuna tatizo moja ya madaraka. Hatuwezi kuwa tunampongeza mtu ambaye anatuletea maendeleo na watu wa nje, hivi vigogo vya nchi. Alikuwa kwelikweli sio upinzani, yeye alikuwa na misimamo yake. Hakukuwa mpinzani wa hizi nchi ambazo zinataka sio nchi ambazo zinataka, ni nchi ambazo zinaongoza dunia. Yeye hakuwa mpinzani, yeye alikuwa anasimamia misimamo yake ambayo ni halali kwa maslahi ya wananchi wake na nchi yake.
Na nchi yake. Yeah.
Sasa ni wale wale watu ndo ni lazima watumie watu kwa Watanzania, ni lazima watumie Watanzania wenyewe kumuumiza Mtanzania wa kwao.
Ndio.
Kama ilitokea chumu ndo sababu, inaweza kuwa sababu na haiwezi kuwa sababu, lakini kuna lugha nyingine ambayo inasemekana amekufa kwa Twitter za Tundu Lissu.
Ndio.
Afu ule jamani crazy kwa mtazamo wangu. Sisi wa Afrika asili yetu kifo, hata kama mlikuwa na bifu ya aina gani, mtu akifa ni lazima kwanza
Bifu likae pembeni.
mtafukia kwanza bifu zenu zote kwanza, yale mambo yapite, alafu kama ndio mtaendelea na bifu zenu zinaendelea. Lakini Tundu Lissu hata kama ndio upinzani, yeye sio ndio mpinzani tu.
Alitweet vipi Tundu Lissu? Hebu tuambie Twitter zake.
Ah, bwana wewe.
Joli, nisikilize. Kama Tundu Lissu ametweet, sawa?
Sio moja, ni Ziko nyingi sana za kukashifu, za vitu vingi.
Twitter nyingi. Okay. Kama Tundu Lissu amezitweet hizo Twitters, sawa, kwenye Twitter yake.
Naam.
Kwa nini usizisome na usiziongelee kwamba bana Tundu Lissu ametweet 1 2 3 4 5 6? Kwa sababu mimi kiukweli kutoka moyoni nilikuwa sijawahi kuwa shabiki wa chama cha CCM toka moyoni, toka nimezaliwa.
Naam. Naam.
Lakini kwa sababu ya mheshimiwa hayati John Joseph Pombe Magufuli, na sio wana CCM wote mimi nawapenda, nilimpenda mtu huyu mmoja, na alipoondoka nimevua shati nimeliweka kwenye msumari.
Naam. Mmoja.
Alafu katika utawala wa Magufuli kuna vitu vingi vya kishetani shetani vilikuwa vinatokea.
Naeleweka hiyo.
Huyu katekwa, huyu kapigwa risasi, huyu kafanywa hivi, huyu kafanywa hivi. Kwa hiyo kulikuwa kuna uadui uliokuwa unatengenezwa tu kwa kutafuta chanzo.
Naam.
Mheshimiwa Magufuli alikuwa yuko wazi. Angalia rais anafunguka mbele ya watu. Jamani, anasoma risala.
Naam.
Jamani, mawaziri ambao wao walikuwa karibu na mimi wanadiriki kuniua mimi, wanataka kuniua.
Naam.
Si ni rais wa watu?
Ndio.
Si ni rais wa taifa?
Ndio.
Sasa kwa nini kifo chake tudanganywe na watu ambao wanataka kutufanya sisi hivi? Wakituambia kwamba mheshimiwa ameuawa kutoka mikono mwa wazungu, kuna tatizo gani? Kwa hiyo wazungu watakuja kuwa Watanzania kwa siku moja?
Wataalamu wa afya walifanya diagnostic yao.
Mimi napingana nao.
Hawezi pingana nao kwa sababu wao ndo walihusika hadi dakika za mwisho za Rais Magufuli.
Wataalamu wa afya hapa tutabishana. Wataalamu wa afya ndio waliotengeneza corona. Wataalamu wa afya ndio wametengeneza corona.
Ndio.
Wataalamu wa afya wao wameleta barakoa ambazo ndani yake kuna corona. Hao hao wataalamu wa afya. Mimi nataka niseme ukweli, Magufuli kafa kwa sababu ya kupinga biashara ya corona.
Naam.
Kwa sababu hiyo ni business. Na waliomuua wapo. Na saizi wanasherehekea, wanapika pombe, wanakunywa, wanakoroga juisi, wanakunywa, kwa sababu haiwezekani.
Naam.
Kwa nini wasingemuua toka miaka hiyo iliyopita au toka miezi hiyo iliyopita? Ni kwa sababu ya misimamo tu.
Naam.
Kaongea ndugu yangu Side kwamba kulikuwa kuna mabilioni ya pesa. Alafu pesa ndo mbaya.
Ndio.
Pesa ndo siku zote inatufanya sisi tunaonekana vichaa.
Na ni nzuri pia.
Pesa pia ndo inatufanya sisi leo tuna media. Bwana, piga simu, piga simu, usikose kupiga simu.
Mambo yako.
Poleni sana kwa wote ambao kiukweli wana majonzi kama sisi, na tunasikitika sana kiukweli kwa kifo cha jemedari wetu. Mimi namuita Magufuli ni Yesu wa Tanzania for real. Kama nitakuwa nimekosea kumuita Yesu wa Tanzania, Mungu atanisamehe.
Naam.
Lakini kiukweli ni Yesu wa Tanzania. Na tayari wa Tanzania wamemuua Yesu wao. Sasa wasubiri Pilato anawaendeshe. Watavaa corona, watapigwa sindano na wataendeshwa kama wanavyotaka wao waliomuua Magufuli. Hebu twende kwenye komenti zako, piga simu, nimekutajia namba yangu ya simu hapo, upige tuweze kuchangia na tuweze kupata na wewe maoni yako mawili matatu.
Yeah, piga simu kwa namba 27053 5 67 ngapi mwisho hiyo?
52 mwisho.
Yeah. Tungependa upige simu hiyo kwa sababu kwa muda huu tunadhani kitu kizuri akitaji haraka, na ndio maana tunasema kwamba Magufuli ni mtu ambaye alifanya mema mengi sana, ndio maana kukawa alijitolea kwa sababu ya nchi yake, na ndio mtu ambaye tukianza kuwataja kina Lumumba, Gaddafi, wale ule wa South Africa, wale watu ambao
Yeah.
Na Mandela,
ya Mandela, Nelson Mandela, kuna watu wengi sana ambao wametufanyia kazi kubwa sana si wa Afrika, ndio wamefariki.
Mandela. Yeah.
Nadhani kwamba ni Mugabe, wapo wengi sana ambao waliokoa nchi zetu kwa muda na walifanya mazuri, lakini
Mugabe, wengi sana.
Mabara yetu ndio, yeah.
kwa uzuri wao tu kwa muda mdogo nadhani wameandika story kubwa, lakini story ambayo ni mbaya kwetu si wa Afrika, ambayo tukipata amani kidogo tukianza kufurahia gesi tulikuwa tunafurahia Tanzania.
Yeah. Tuna tengu, yeah.
Tanzania ilikuwa imekuwa nchi ambayo imepanda kiuchumi kila kitu.
Yeah.
Naam.
Yaani kwamba tuko tunaangalia mfano tunaenda kwenye media, media ambayo sasa hivi kwa Afrika nzima inawazidi mpaka Waarabu mpaka wa South Africa.
Yeah.
Tanzania ndio wanapata cheap bundles nini, wako vipi, yani wamejipanga vizuri mpaka uchumi wa Tanzania ulikuwa vizuri zaidi.
Yeah.
Walikuwa wameelekea kuishi kama Ulaya, hata kama wana vijijini ya vituhusu, lakini walikuwa wanaelekea kabisa kuishi kama Ulaya kwa sababu mabadiliko yaliyoko.
Yeah.
Tuseme kwamba Mungu ana mapenzi yake na mwanadamu wake alimtengeneza, kwa sababu wote wampangia mtu ambaye aliyosonga ugali muda wewe kula. Wakati ndio amesonga ugali kwa muda huu ndio muda wake kula, na Mungu ndo alimuumba Magufuli na ndio muda wake ameamua kwamba amchukue Magufuli.
Naam.
So kama una muda tungependa tupigie simu kwenye hiyo namba afu tuendelee kuongea, itakuwa una make sense sana. Ya tupo na brother Jolie hapa na Kevin Diploma ndani ya The Jofa TV.
Yeah, Jofa TV, Jofa Media.
Naam.
Labda tumsikilize Jolie naye pia anagusiwa na nini, kwa sababu mimi nina mengi ya kufunguka, naendelea kukaa hapo kwenye hiyo live yetu, unaweza ukasikia mengi na ukajifunza mengi. We kama huwezi kuongea, si wengine, Mungu ameshatupa nafasi za kuzungumza. Karibu Mr. Jolie. Napokea simu moja hapa. Hii inatoka hapa. Ngoja niipokee tuisikie. Hello? Hello?
Loudspeaker, put loudspeaker on phone.
Nakusikia?
Ya, huyu ni Dangote kutoka Bowling Green, Kentucky.
Yes, Dangote kutoka Bowling Green, Kentucky. Karibu kwa mchango wako.
Ya, mada mnayozungumzia ni nzuri na nimependa sana maendeleo ya TV yenu saizi.
Ndio.
Lakini mada ni kubwa sana mnayozungumzia kwa sababu mnaongea na ujasiri na kweli mmeguswa na kitu kilichotokea.
Yep. Ndio.
Ya, nimeelewa pande zote ambavyo mlivyokuwa mnaongea vizuri na ina make sense.
Sana.
Na asante pia.
Ya, ina make sense lakini nilichokuwa nagusia ni kuhusiana na kuwa unajua kweli kweli unaweza ukawa mwanaharakati ambaye hauna uoga, lakini tunaangalia ulimwengu wa sasa tunaoishi ni ulimwengu gani?
Ndio. Ya, tunaishi ulimwengu wa 666.
Ni marais wangapi walio na moyo kama wa Magufuli?
Ndio.
Kwa sababu tukiangalia dawa za corona zilianza kuvumbulika Afrika sana kuzidi Ulaya, lakini
Ndio.
No.
zilipigwa vita.
Ndio.
Ya, tukisema nchi kama Madagaskari waligundua dawa mapema wakawa wanakunywa na wanapona, lakini ilikatazwa na Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Yeah.
Lakini sasa tukiangalia sasa ulimwengu tunaoishi, tukipata marais 10 wa Afrika ambao walikuwa na moyo kama wa Magufuli, ndio tunaweza tukakomboa wingo la Afrika.
No.
Asante. Asante kwa mchango wako.
Tukienda kama nchi kama Rwanda saizi nao wanapigwa chanjo, Kenya rafiki zao pale wanapigwa chanjo.
Ndio.
Ni nchi chache tu hapa ya. Kwa hiyo ni hivyo kweli, lakini tuna hisia. Hiyo ni lugha nzuri aliyoiongea Sidi kuwa tunahisi na moyo wetu unatutuma kuwa aliuawa kwa sababu ya hicho.
Ndio.
Lakini tusiaminishe sana watu na tusiwapotoshe sana watu. Asanteni sana kwa muda wenu.
Asante kwa kupiga simu. Umesema unatokea wapi? Bowling Green, eh?
Ya Bowling Green, Kentucky. Huko juu sisi bwana.
Asante sana, asante sana Mr. Wesley kwa muda wako.
Ya, mwambie Sidi watu wa Nashville wao wanalipia simu na wapige simu.
Asante. Asante. Imefika hiyo. Bana, inaonekana
Yaani usitake kusupport ndugu yako kwa sababu wewe na wewe ni wa Bowling Green, ndio mtuchukulia poa watu wa Bowling Green.
Hivi watu wa Nashville.
Yeah, sasa mimi sitakubali. Huyu jamaa
Bana, kumbuka kwamba unakwenda kuiona
punguza speed basi, punguza speed. Huyu jamaa naye anaanza matusi sasa, anasema sisi ndo wazembe, hatutaki kulipia simu kwa sababu kwa maana hiyo ningeomba watu ambao wako Nashville
wapige simu.
wajaribu kuprove huyu jamaa kama sisi tuna uwezo na sisi wa kupiga simu. Kwa maana naamini kweli hawatakosa kupiga simu na wengi watapiga.
Jamani, mimi nataka niwasisitize watu wa Bowling Green, Kentucky ama watu wa Kentucky, jamani pigeni simu ili tuwashinde hawa ambao wanaishi kwa wifi. Yeah, ndio siri yenu, tunajua. Tunaona hata mwenzangu hapa anatafuta wifi hapa. Mambo yamekorofisha.
Yanabuma huyu.
Asante sana. Bwana, endelea kupiga simu kama tulivyowaambia, tumewapatia namba ya simu hiyo hapo na tunasubiri simu zenu na tutazipokea na tutaziweka katika ustaarabu wa kweli. Karibuni sana, karibuni sana. Bado tupo na tutaendelea kuwepo na mada yetu kubwa ni kwa nini viongozi wetu mahodari mashujaa wa Afrika wanakufa kama mkate kwenye chai. Changia chochote, lakini kubwa ni kumzungumzia hayati Joseph John Magufuli kwa yaliyotukuta wa Afrika. Haijalishi wewe umetoka Rwanda, Uganda, haijalishi umetoka wapi, umetoka Tanzania, haijalishi. Zungumzia chochote, toa mchango wako, lakini tunataka tuzungumzie kwa nini kifo cha John Joseph Magufuli kimemkuta. Je, tunaamini ni yale ambayo amesemwa na madaktari kwamba yale yaliyotokea ndiyo yaliyotokea, ama kuna mfuko wa pili uliotumika kwa ajili ya kudhamini kifo?
Karibu kwa mchango wako, na hapa mezani nipo na Saidi, nipo na Jolie na mimi Kelvin Diploma, na ndio tunalisongesha hili gurudumu. Asante. Labda nirudi pale kwa Mr. Jolie, una nini cha kusema kwa muda huu?
Mimi nashukuru Mungu kwa huu muda ambaye alitukabidhi kama zawadi Magufuli.
Yeah. Yeah.
Kiimani mimi sina mashaka na Magufuli kwa sababu naweza kuwa na mashaka kwa sababu mulugha Kibembe huwa wanasema kwamba mtu huwa na hata niongee mkulika kenyewe mtu akiita neno wake na wewe mbembe wa diaspora hawezi kujua.
Yeah.
Kwa maana yeye ndo anajua siri yake yeye na Mungu.
Yeah.
Na Watanzania ile ilikuwa ni zawadi kweli kweli.
Yeah.
Na cha maana ni kumwombea dua.
Ndio.
Apumzishwe kwa amani, ameshakufa, hamna jinsi.
Ndio, ndio.
Na hatuwezi badili matokeo.
Hatuwezi kusema bila bila pale. Pale tumefungwa goli. Yeah, 1-0 kabisa.
Na kingine ni kumwamini mama ambaye ameapishwa.
Ndio.
Anajua system zote ambazo Magufuli, anajua focus gani Magufuli alikuwa na anajua njia zote ambazo Magufuli alikuwa anaendana. Sijui kama atakuwa na ule ujasiri wa Magufuli au na hivyo hivyo.
Hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo.
Na
Hapo lazima nikudake. Hivi unategemea kwamba fimbo ambaye amepigwa mwenzio mliokuwa naye na unaijua, alafu na wewe ukapite kwa njia ile ile upigwe fimbo ile ile, na wewe utafanya hivyo?
Nimesema yeye sio Magufuli. Yeye sio Magufuli. Magufuli alikuwa ni Magufuli na yeye ni Samia kama Samia.
Yes.
Nimesema kwamba yeye akikuwa na ujasiri, akipata ule ujasiri kama wa Magufuli, kama Magufuli alisema yeye amejitoa sadaka kwa ajili ya Watanzania.
Yeah. Yeah, alijitoa kafara.
Yeah.
Hivi hebu tuzungumzie hili swala.
Unaona?
Kiukweli yule bwana mimi ninaamini alijua atakufa.
No.
Ninaamini.
Ndio.
Hata mimi ninajiamini nitakufa. Na ndio maana naongea kwa ujasiri.
Kila mtu atakufa.
Ninaamini nitakufa. Na kutokana na imani yangu ya kufa ndio maana naongea kwa ukweli na uwazi, kwa sababu ninaamini nitakufa. Haijalishi nitakufa kwa kifo cha design gani, haijalishi nitakufa kwa corona, haijalishi nitakufa kwa kupata accident, haijalishi nitatekwa kama wanavyotekwa wanaotekana wanipoteze, haijalishi, lakini ukweli utabaki kwenye masahani, utabaki kwenye The Joy Media, The JoFa Media, utabaki.
No. No.
Unanielewa?
No.
Na kama kweli tuna nia ya kujikomboa kutoka kwenye mikono ya hawa watekaji na wauaji, lazima tuongee ukweli, kwa sababu hatuwezi kuwa wanyonge kila siku. Tumechoka kuombaomba, tumechoka.
No.
Hizi simu hizi za iPhone, Android, madini yake yote yanatoka Congo, yanatoka Afrika, na zinatengenezwa made in United States, made in China.
No. No. Sio madini yake yote, madini mengi yanatoka Afrika.
Nazungumzia haya, nazungumzia hizo Apple computer,
Hapo
Naam.
nazungumzia
yote
Electronic zote, naam.
hizi electronic zote za duniani zinatengenezwa, madini yote yanatoka Congo.
mfumo wote wa ndani ya kompyuta, yaani madini, mfumo wote wa ndani huo
Umenielewa eh?
Ndio.
Kongo.
Sasa je, hivi wewe unajua kutengeneza simu ya Apple? Kuitengeneza?
Sijui.
Unajua madini ya nchi yako kwamba ndio yanatengeneza hiyo?
Najua.
Sasa kama unajua, kwa nini ukae na mabakuli hapa tunapigana pigana misaada hapa, tunapigana pigana vigambo vya nitumie kwenye cash app, nitumie sijui kwenye nini, mmeshaleta mambo mengi ya nitumie nitumie kwa sababu ya kuombana ombana. Tunatakiwa tuzungumze ukweli.
Naam.
Kilichomuua Lumumba ndicho kilichomuua Magufuli.
Naam.
Watu wote waliokufa kwa niaba ya kuzungumza ukweli wanakufa na kifo kimoja tu, na mapigo yao ni hayo mamoja. Ninachotaka niseme tu kwamba Mungu kwa sababu ameshasema hatutakiwi kutenda dhambi, hapo ndipo Magufuli tutapomkuta yuko kwenye chumba labda anasubiria hukumu.
Naam.
Lakini kibinadamu na kiundani zaidi wa sisi binadamu, Magufuli alikuwa yuko sahihi.
Naam. Naam. Unajua hivi vigogo huwa wanatutumia sisi kutuangamiza sisi. Sasa kwa upumbavu wetu ndo shida. Yaani sisi tunauawa kwa sisi wenyewe ndo tunajiua. Kwa mfano kama ni Magufuli, sasa hiyo sumu ilitoka wapi? Waliposti na huyo mtu ndo alienda kumpa hiyo sumu. Walitumia ule ule mtu Mtanzania mwenzao ili wamtumie kwa kumuua Magufuli. Sasa kama hatuta change Hata kama Magufuli alikuwa anasema nini uzalendo, uzalendo, ndio ni lugha ya uzalendo na ni kutoa motisha watu wao na uzalendo, lakini uzalendo ni mgumu sana kwa barani letu la Afrika.
Yeah, bara la Afrika.
Kwa sababu tukikuwa na uzalendo hatuwezi kubali hiyo sumu unaipewa. Ndio unaipewa ili upewe nafasi. Labda watakwambia bwana, hii mission wewe ukimtoa ule pale ndio atamwapisha huyu, lakini tutaingiza speed hii hapa wewe juu kuna madaraka mengine ya Afrika ni wazungu ndo wanaweka.
Wanapandikiza watu ya. Ni kweli?
Sasa kama huyo mtu alipewa na akakuwa na huyo uchu wa madaraka, ni lazima afanye hivyo. Sasa na ukifanya hivyo hauna hauko uzalendo, sio maana yake ya hivyo. Uzalendo ni kwanza ni ule upendo kwanza. Ukipenda mtu, Side boy, mimi siwezi kubali kuangalia niwe mmoja wa watu ambao walisupport Side boy kufa.
Kufa.
Inaweza kuwa taarifa sio sahihi, lakini nilipewaga taarifa ya kwamba ule nini Trésor Mputu alipewaga issue ya kuelimine nani, ya kuelimine nini nani huyo
Yeah.
Katombe.
president nini, Katumbi.
Yeah.
Lakini Mputu akasema huyu, na akakimbia nchi.
Yeah.
Hiyo taarifa kama sio sahihi, lakini mimi niliipata. Ule ndo uzalendo wa kusema mimi siwezi kubali huyu mtu afariki.
Yeah.
Bado tuna matumaini na tunamhitaji huyu mtu.
Yeah.
Sasa kwa nini mimi ni support watu ambao wanataka kumuua huyu mtu kwa maslahi yao, sio maslahi ya sisi wote?
Ndio.
Ndio maana Magufuli ameuawa. Kwa maana yeye alikuwa anatoa mahubiri yake, alikuwa anatoa mawaidha yake kuhusu swala ya uzalendo wa umoja wa Tanzania, lakini ndio mimi sio wewe na wewe sio mimi. Unaweza kuwa unaongea lakini yanakuwa kama maji kwenye mgongo wa bata.
Yeah, okay.
Ndio hivyo tena.
Okay, sawa. Side wewe unazungumzia nini
Yeah, nilisikia vizuri sana.
Yeah.
No.
Unajua kinachokutuponza sisi wa Afrika, narudia kusema, sio maskini, ni uoga.
Yeah. Uoga.
Kuna matajiri waoga, wa maskini waoga.
No.
Sasa mfumo wa urais wetu wa Kiafrika, wengi wanaokuja kuingia kwenye urais wanaingia kwenye urais ni vijana. Yaani rais akiwa na chini ya miaka 50, huyo bado ana hamu ya kuishi. Umeona? Akipewa mkataba kama anaambia upo system ya nchi yetu ni kwamba ni hivi na hivi na hivi, na wewe unatakiwa ukiingia unatakiwa ufuate kama gisi mwenzako alifuata.
No.
Ukienda kinyume unaukata roho hapa hapa, yani uendi mbali.
Mhm.
Kwa hiyo unakuta tayari wewe unaambia huyu hautambadilisha, huyu ni wetu, hautabadilisha huyu hapa ni huyu mbunge atabaki mbunge wako huyu, utafanya naye kazi huyu hapa hivyo hivyo, wengine utatoa utabadilisha ni vya kwako, lakini watabaki hapa.
Mhm. No.
Kwa ukija kwenye mfumo wa kutaka kubadilisha, umekeuka kinyume cha wale wa jamaa.
Yeah.
Utasikia vita utakaopigania wewe ni vita ambavyo hutoweza. Umeona? Unatafuta msaada ya watu wale wanakusikia rais wanakupiga makofi, rais makofi. Wale wale wanakupigia makofi wale waisha kuzunguka zamani, wanakupigia makofi pale, lakini kinyume nyuma mgongo wako ni mashetani wa ajabu.
No.
Ndio maana Magufuli alijikuta kwamba nimepewa sumu na watu wa karibu, Mungu akanisaidia nikapona. Watu wa karibu ni wapi? Wale wale ambao wanamzunguka.
No.
Umeona?
Alisema mawaziri wake, hakusema watu wa karibu, alisema mawaziri ambao ninawatrust, niliwatrust, yani
Umeona?
No.
niliwaamini. Ile ya mtu mzuri, ya mtu mweupe anasema trust me.
Mhm.
Ndio alioifanya Magufuli.
Umeona? Sasa kitu kama hicho kwetu sisi wa Afrika. Sisi wa Afrika tumepewa mdomo mzuri, akili nzuri ya kufikiria, lakini upungufu sana wa action, upungufu sana wa kuonesha kitu gani ambacho tuko nacho kwenye kichwa.
No.
Ndio maana unakuta mtoto wa Kiafrika anaweza kaenda, mtoto wazungu wanaga akili shuleni, hawanaga akili shuleni, lakini ujanja wanapenda aka ni kanini? Hii inaitwa hivi na hivi, tayari anaweka kichwani. Lakini Mwafrika ana akili nyingi, anaweza kaenda shuleni nyumbani akasoma vipi akawa fresh, lakini kikakuwa darasani kimani hivi kinasubiri kipigo maswali ile ya matematiki ndio kiende kipige. Jamani akili ndio unaona kwenye karatasi mwalimu wende kwenye ubao anapiga. Lakini sasa nakuja kwenye dhamu ya kuonesha kwamba nionyeshe akili yako. Mzungu anampiga kofi toka huko ni kuonesha ni nini. Hii hapa inaitwa skeleton. Huu mfupa na huu unaitwa hii na hii kuunganisha hii hapa inaitwa hivi na hivi na hivi. Unachanganyikiwa, wewe unapewa akili ya karatasi na kitabu kule. Kwa tuseme kwamba wale wa jamaa wanatuzidi upewa kwa sababu ya tumbo yetu sisi. Sisi wa Afrika tutakufa kwa sababu ya tumbo. Njaa.
No.
Number 1 ni silaha mbaya. Nadhani kwamba kama Mungu ndio siri moja Mungu alituwekeaga, sema wewe wanawake wenu wenyewe watawageuka nyewe wanaume kwa sababu ya tumbo. Sio tamaa, wewe unafikiri kwamba tulikuwa tuna njaa, tulikuwa tunajali manguo sisi.
Ya manguo yamekuja kwa sababu unakuta una njaa, unatafuta pesa sasa ya kutaka ujiridhishe wewe binafsi, ndio unabaki hela sasa ni nne nguo basi nipendeze.
Naam.
Lakini kama watu wote walikuwa kwa kawaida, kwanza watu ambao wanavaa sana ni wamaskini.
Ndio.
Kupendeza sana ni wamaskini.
Ndio.
Yaani unakuta kwamba tajiri anaweza kaa pale, Side akae hapa. Umeona Side kwamba ana hela nyingi, hamna.
Kumbe sio.
Uangalie kwa Diamond atakaa hapa na Mo DJ kae hapa na Barexa. Utaona tu kwamba ni huyu jamaa maskini.
Naam.
Mimi nikae hapa hivi, huyu jamaa hapa Marekani, huyu tajiri huyu hapa akae hapa, nitaonekana maskini tu, nitapiga suti kreo yangu, lakini anakaa tu pale anacheka. Wanakwambia maskini anaonekanaga tu kwa moja kwa moja.
Anakuangalia look yake.
Kinatuua Afrika ni njaa. Angalia nchi kama ya Kongo. Yaani ukiona tu nchi hivi unasikia machozi yanazunguka, damu ndio inamwagika kwenye roho. Unaona kwamba ni ili Kongo ije kuwa Kongo ambayo sasa hivi Kongo ndio ilikuwa nchi wale South Africa kwa wanatupigia shikamoo.
Naam.
South Africa kipindi ya Kongo inaitwa Zaire. South Africa anatupigia sisi shikamoo. Wale Waarabu Egypt sisi shikamoo.
Ndio.
Hivyo mfumo ulivyokuja kubadilika tu hadi leo na nchi kaoza, kwa sababu walitega kile kitu toka zamani kwamba ni hawa jamaa, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama vita ya nani ya kabila kabila nini.
Ya sisi kwa sisi ya.
Kabila.
Mzungu ndio maana kuna siku moja nilikuwa naongea na jamaa fulani nikamwambia hivi, kama sisi mfano kwa sisi na ama kidogo tofauti na mada kidogo ya Magufuli, ili tuoneshe kwa sababu ni mambo yetu si wa Afrika pia.
Yeah.
Naam.
Ni kwamba Marekani akitaka kwenda kupigana na watu wa Iraq, kwa nini atume jeshi zake kwenye nchi jirani ya Iraq wapigane na nchi zingine za kule kule? Akili ziko, tunaelewana vizuri.
Yeah.
Naam.
Anatoa jeshi hapa anapeleka kule Iraq, Irani. Kwa hiyo unakuta kwamba sisi Afrika tunaona vita ya Iran na Iraq, kumbe ni Marekani na Iran au na Iraq, kumbe ni jeshi wa Marekani wako Iran, wanasema tunakuja kuwasaidia msipigane nini. Kumbe anataka kule hii mnapigana vita, wenyewe wanachukua mafuta yao wanaiba.
Ndio. Mhm.
Sasa ndio mfumo ambao tuko nao Kongo. Tuchukue mfano nchi kama sita kusema nchi kama Rwanda mfano na Kongo.
Naam. Mm.
Unaambiwa Rwanda na ukichanga na Burundi ni mara 80 kuingia Kongo ukubwa.
Na ukubwa ndio.
Na
Sawa?
Mhm.
population ya watu pia.
Ndio.
Mfumo wa Rwanda kupigana vita na Kongo ni mfumo wa Kimarekani. Wanatuma jeshi zao uone wanachafua nchi yenu nyie. Naambiaga hivi, mimi niko rais, nasema nataka vita iishe. Nataka ni uende ukachafue Rwanda, tuma jeshi uende Kongo, uende Rwanda kule mkapigane kule Rwanda, mwanze kuchafua kule. Tuone kama wale wata stop.
Naam.
Wata stop, tunakuja kuiba hela huku, tuende ukajenge kule. Siku tunakwenda kujenga kuna kumechafuka.
Ndio.
Watakaa wapi? Lakini sisi akili zetu sisi, unajua siasa ya Kongo na wangu kutoka kama mimi, kwa muda unakuta tunaona tu mimi kuna muda nasemaga unaumia sana kuwa Mkongomani.
Ah.
Kwa sababu moja tena ukisema hivyo,
Yeah.
Mm.
lakini hata istiri kwamba ukisema mimi ni Mtanzania unakavimba, lakini tena ikija mechi ya Kongo na Tanzania hapa, Kongo kikungutwa, maumivu utakayopata ni zaidi ya mtu kwa Kongo. Kwa sababu ni damu.
Ndio.
Unaona kitu ambacho ni damu. Kwa
Mm.
Yeah.
hiyo mfumo ni kwamba utakaa na nchi bado ni ile. Hadi baba yako mzazi akuoneshe upumbavu wao, ndo akachukue mke wako, akakaa na mke wako, afanye upumbavu wote, nini na nini.
Mm.
Lakini siku utakuta baba yako tena huko namkata watu wanamkula kula, wanamkata nywele na wembe. Sio baba yangu kesho fanyaga hivi, lakini ni baba tu bado. Wewe unaona ile kitu itakuja. Kwa hiyo ni nchi yako bado. Umeona, ndio kwamba hapana, nitafanyaje? Hakuna jinsi, acha nifanye hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, ni mfumo ambao tunaishi nao sasa hivi kwenye dunia.
Naam.
Yeah.
Umeona? Kwa hivyo tuseme Kongo kupata amani iwe ni mfumo wa Kimarekani. Kutaka kupigana, nakumbuka kama mlimsikiaga nani kwenda kuomba msamaha Trump toka Marekani kwenda kuomba msamaha South Korea kule. Ndege yake mguu kwa mguu mpaka South Korea. Kwa sababu ya bomu moja ya South Korea ilitambuka Marekani, akamwambia hivi, mimi sitapigana na mfumo wako wa ujinga, sijui utume watu kwenye nchi zingine kwa sababu niko na mpaka na North Korea, basi utakuja North Korea, sitapigana nao hivyo, ngoja nikuoneshe vitu vyangu. Aliagiza dude moja tu ilivuka huko, ulisikiaga mafuriko ni nani, bomu ile watu walificha, sijui kuna sukama kama funini na nini, maji ya
Naam.
Tsunami, sijui tsunami.
bongo
Ilikuwa ni sehemu fulani wakafa wa Somalia wengi sana hapa. Ni state gani hii?
jamaa.
Hiyo taarifa jamaa mwanaharakati.
Mimi nilifuatilia.
Yeah, mimi nafuatilia
Watu waliuawa ndio.
Naam.
jamaa South Korea ametoa bomu Marekani, ametoa bomu nani, yeah, sijui kuchaji.
Nasema
Ametoa bomu South Korea akaipeleka Marekani, siko hapa, anaivusha mpaka upande wa pili huko Marekani, kwa sababu sisi Marekani ukienda kwa upande wa hivi maana yake Marekani ndio iko mwisho wa dunia kwa upande wetu wa huku.
naam. Mhm. Ndio.
Yeah, ukienda hivi ndio kuko Canada, lakini upande wa huku tena Bado ukiacha ndio huko Mexico, ukienda ndio huko Brazil na nani. Sasa ikatambua upande, ikaenda kuingia Mosea.
Ndio.
Wakahangaika kule watu wa nani, wale wa Michigan upande wa kule chini kule, wa New York, wale wa mipaka mipaka na Mosea.
Naam. Ndio.
Wasikia nini nani New York nani maji na tukaanza kuangalia kwa TV, nikasema ah, duda huyu jamaa. Alitoka kule akaenda kuomba msamaha, akamwambia ah, nionyeshe na jeshi yako.
Mhm.
Akaenda kuonyesha mabomu, asema hizo zote zinaelekea kwenu. Sasa Marekani kwa sema walikuwa wanatengeneza vitu vya kutegua nani bomu angani.
Ndio. Mhm.
Akamwambia ile mtafeli, hamtaweza.
Yeah, haiwezekani.
Kwa tuko huko.
Mm.
Zamani kwamba rais wetu Magufuli ni mtu ambaye aliwaaminisha Waafrika wote kwamba rais ni nani, uzalendo ni nini na kitu gani mzalendo anatakiwa awe.
Mhm. Ndio.
Lakini watu ambao wanachukua, unajua mtu anaenda, usitegemee mtoto, kile kitu ulichokinuia kipindi unasoma ndio hicho hicho.
Ndio.
Mimi nataka niwe mbunge, wabunge wanapokea hela nzuri. Ndio lengo lako, umeenda kuwa mbunge kwa sababu ya akuenda kwa sababu ya
Ndio. Pesa.
Ya mshahara mzuri.
kufanyia kazi ya nchi
Naam.
Yeah.
yako, umeona?
Mhm.
Yeah.
Lakini hakuna mtu anasema mimi nataka niwe mbunge nitetelee nchi yangu, mimi naona ni hivi na hivi.
Ndio.
Hakuna anayefanya kwa lengo ile. Na ukishakuwa mbunge, ushaenda kule, ushakuwa waziri, ushapata hizo hela, bado utafanya kitu gani tena? Ndio ulichotafuta.
Hakuna.
Ndio.
Mzungu akiangalia hivi, nikupatia 600,000 Magufuli unafanyaje? Na hii siri ni yangu mimi na wewe.
Mm.
600,000 hapana mzee. Mimi sio hapana, mimi si muoa rais mimi na wewe.
Ndio.
Hapana, kupatia milioni 2 ya dola. Mzungu ana lengo, anajua kwamba sababu mfano Magufuli mabilioni, bilioni mko milioni ngapi?
Ndio.
Nyingi sana.
Anampatia mtu milioni 2 ya dola na anakupatia nazo, ukishamuoa Magufuli na unakufa.
Ndio. Ndio.
Yaani wewe mganga anakuambia usimwambie mtu siri na anakupatia dawa baadaye tena anakuua tena. Hiyo dawa ndio mna sumu na unaona unakufa juu ya jamaa, si nitangazia mimi ni hivi.
Ndio.
Ndio ile anafanyaga wazungu, anakuambia usimwambie mtu fulani, chukua milioni 2.
Ndio.
Unaikusanya, unaenda kuua, jamaa alikufa, unaona sio kesho ulikufa.
Ndio.
Kisha watu wanabakia kule, sasa nimekueje? Walimuua huyu jamaa, wakamwona huyu jamaa, kumbe hapana. Ni mfumo ambao upo.
Ni mfumo ambao wanatumia, ndio.
Kwa ndio ile iko hata Magufuli, nilivyosikiaga kuna mtu mmoja alikufa, mtu mkubwa Tanzania kama tarehe 17, na Magufuli baada ya kusema nitaka kupewa sumu, nikagundua ndio ya tunazungukiwa sisi ni sisi.
Una click. Mhm.
Kwa hiyo tunasomea sana, tunayaona kisha yanaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo ni maisha ambayo tutaishi sisi wa Afrika, tutalia.
Mr. Wizi, kama tulivyokuwa tuna kupresent hii mada na we ni mgeni, na kilichokutoa huko ulikotoka mpaka kufika hapa studio kwetu ni hizi taarifa ambazo wewe umezipata. Kwanza tunakutakia ujio wako mwema, na mada yetu tunachokizungumzia hapa ni kuhusu hali halisi ya kujua kweli ni kweli Magufuli kafa kwa ule ugonjwa ambao ulithibitishwa na madaktari wake, ama madaktari wamezungumza hiyo taarifa kwa ajili ya kutupoza maji sisi wa Tanzania kwenye mioyo yetu, ama East Africa ama dunia nzima kwa ujumla, ili tuishi kwa amani kama tunavyoishi sasa.
Asante sana, asante sana.
Karibu kwa mchango wako.
Yeah, vizuri sana, vizuri sana. Nimeielewa hiyo wajomba.
Ndio.
Unajua tukiingia kwanza kwa upande wa sisi, tusiingie kisiasa, maana sisi sio wana sayansi, wanasiasa.
Ndio. Wewe si wewe sio mwanasayansi na wewe sio mwanasiasa.
Yes. Sio mwanasiasa. Yaani kwa hivyo tuongelee kwanza upande wetu sisi, yani comment zetu sisi.
Yaani sisi watembea kwa mguu.
Yes, sisi watembea kwa mguu.
Sawa, karibu.
Mimi naweza nikasema upande mmoja naweza nikakubali kwanza walichokiongea madaktari, kwa maana ni wenyewe ndo ambao walikuwa wanamuuguza rais.
Ndio.
Wametoa taarifa hizo kwamba iko hivi 1 2 3.
Ndio.
Mimi yani kwamba ambaye kama tu ni mtu kawaida binafsi lazima nikubali alichokiongea daktari aliyokuwa anamuuguza.
Ndio. Daktari.
Naam.
Ndio.
Umeona? So tukiingia upande mwingine tunaweza tukasema labda sio, kwa maana comment zipo nyingi sana mtaani, kila mmoja analalamika kwa kile ambacho anakifahamu yeye, kwamba labda kafa kwa hili hapa, kwa hili hapa, kwa hili hapa, ila mwisho wa siku wote wanakuja kurudi hapo hapo kwamba daktari aliongea kafa kwa hili hapa.
Ndio. Ndio. Anachokifahamu yayo, ndio. Ndio. Kwa hili hapa, yeah. Asante.
Ndio inaweza kawa mchango wangu huo mazee.
Wewe kwa nini unatukwepa?
Yeah, mazee, mnajua kitu kimoja, tuongee undani zaidi, sivyo?
Yeah.
Kwa maana labda nimeenda nje mkashindwa kunielewa kwa nini, yani kwamba nilitaka niwe mfupi, sikutaka niwe mrefu zaidi.
Kuwa mrefu zaidi.
Yes. Kwa sababu gani kwanza nilitaka niwe mfupi?
Mhm.
Kwa maana tukiangalia hata kipindi rais wetu Magufuli bado yupo hai, aliongea mengi sana ambayo kweli yalifanya kwamba watu waamini labda amekufa sio kwa mapenzi yake au labda sio kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ni kisiasa.
Ndio. Yeah. Mhm.
Umeona?
Ndio.
Aliongea sehemu nyingi, alitembelea, walimpa cha kumpa, amerudi nyumbani, wanamuuguza mwezi mmoja, miezi miwili, huyo kifo anakikwepa bado yupo.
Ndio. Mhm. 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 Yeah, yeah, yeah.
Umeona? Ila hii hapa imekuja Yani ameshindwa kukwepa.
Acha niongee hata babangu, nimuongeze babangu kidogo.
Yeah.
Baba yangu alinitumia mara nyingi sana, baba yangu hazoei kuniandikia message au kunitumia kitu. Kuna kitu akiona iko special nitumia.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi na baba yangu kama marafiki kuna muda.
Official. Yeah.
Kwa yeah, kwa waga kishatuma afu sitamjibu.
Kitu cha maana sana.
Alifika muda nimeona yuko na watu, mimi ni mtu ambaye anapigaga ubishi. Naona kwamba hapo kuna muda naona akasema, wakaanza kuongea wazee.
Yeah.
Naam.
Kwa hiyo sasa huyu jamaa shakufa. Mwambia mzee, nyie mkiona tu media Afrika, unajua Tanzania mtu ni mtu ambaye nikamwambia Diamond kaenda chooni, wanatangaza Diamond anaenda chooni leo, kumbe choo yenyewe ilikuwa imevuja maji, Diamond ameroana.
Ndio. Ndio.
Wametangaza. Kwa hiyo mtu unawasikia wale watu wanatabiri vitu vya kwao, labda ni Magufuli
Naam.
Kwa maslahi yao, kwa kutafuta views.
ya kwa maslahi yao, labda Magufuli nimemkataa mzee wangu kwa hichi kitu. Nikafikiri labda ninachokisema mimi labda ndio ukweli, lakini mzee alikuwa yuko na 70%. Ameniambia tu kwamba ni unajua wale watu ambao wako pale, watu ni wakaribu sana ya Magufuli na watu ambao wanajua ni mtangazaji mkubwa huyu, hawezi danganya. Nikamwambia mtangazaji simfahamu. Sababu wazee wanaangalia sana information kutuzidi sisi.
Ndio.
Sisi tunaangalia kitu kimoja tu, yani tunamjua
Yeah, ndio. Ma social media, ma famous wale tunawaangalia na nini vitu kama hivyo.
yeah, labda SNS, labda Wasafi TV, labda unajua hiyo kitu kidogo kidogo.
Yeah.
Sasa nikaangalia akasema, mzee hapa ametisha nani kidogo. Mwezi wa tarehe 9 hivyo.
Mwezi wa 3.
Mwezi huu tarehe 9. Sasa kipindi ambayo tukoepo sasa hivi nikafika kwamba amefariki.
Yeah.
Ndo mzee akaniambia, hivi unadhani kwamba Rais Magufuli au rais yoyote ni kitu kadogo kama ako ukafikiria wewe, afu sasa hivi rais amefariki, unafikiri kwamba na mapenzi ambayo amepewa na wananchi unaweza katangaziwa ghafla hivyo unavyofikiria wewe?
Akifa.
Jibu kweli ni hapana, kwa sababu kuna zile chemicals za kumweka mtu ndani hata siku 10 zipo.
Ndio.
Kwa tufike tarehe 17, maana tumepoteza siku ngapi hapo? 8?
Siku 8.
8.
Yeah.
Takriban
Ndogo tu, bado ndogo sana.
8 ni 8.
wiki na siku moja.
Yeah.
Sawa? Kwa alivyokuwa mautiuti, kuna watu walijua, wasanii wakubwa wale wakina Alikiba nini nini, sijui nimpigie nani rais apokee tena simu na nini. Alikuwa ashajiendea, ni siasa zimeenda pale.
Yeah.
Kwa tukaona kwamba mzee amesema hivi. Alipofariki tu nikakubali kwamba hii information imetoka leo, maana yake hii ya leo ni ya kweli tarehe 17, lakini jamaa toka zamani alikuwa ameshaenda, kwa sababu ni vigumu sana mtu ajiaminie.
Ndio ilikuwa ya kweli. Ukweli alikuwa ameshatuondoka ya.
Pay attention na Tanzania. Kongo na mtu anaweza kusema Kabila alikufa, wangapi ameshasema?
Wengi
Wengi tu.
Umeona?
sana.
Hata huyu rais wa Rwanda Kagame walishawahi kumposti kabisa RIP Kagame.
Na vichwa amefanya, yeah, naam.
Yeah.
Lakini ambaye ameshakufa mara nyingi ni rais wa Kongo.
Naam.
Ule Kabila alikufaga mara nyingi sana, kwamba ni amekufa leo, amekufa leo, amekufa sana.
Amekufa.
Lakini sasa bado akaendelea kuishi. Usikia yuko zake Ufaransa na kula bata, bado anaendelea kuishi.
Yeah.
Sasa Magufuli ilivyokuja kwamba Magufuli amefariki, unajua mtu ambaye amependwa, ukishampenda mtu hata akiwa ni mke wako ndo unampenda sana, ukisikia amefariki kwanza uamini, unapiga simu yake haipokelewi, unaamini labda apokee simu kwa sababu labda
Hauwezi kuamini. Hauwezi kuamini. Apokei. Na kuna siku pia uoshe kumpigia akiwa hai, hakupokea kwa sababu unajua ndo mambo yake, utani wake huu.
haupokee mambo yake labda, umeona.
Yeah.
Kwa hivyo unakuta kwamba kuna vitu vinakuingilia kwenye kichwa chako afu hamna jinsi.
Yeah.
Kwa hiyo nikaja kuchukua picha nikakubali, kweli kichwa cha mzee wewe fanyeje kinanuka, lakini
Kinanuka mdomo wa mzee, wanasema mdomo wa mzee unanuka lakini hausemi uongo.
yeah.
Naam.
Yeah.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho nilikuja nikajiona nikakuta kwamba that's true, alikufa zamani.
Kiukweli sisi tulioko kwenye ofisi ama media yetu hii hapa ya
The JoFa Media.
The JoFa Media ni kwamba kila mtu alipata taarifa zake kwa wakati wake. Mimi usema ukweli, nilimpigia mdogo wangu yuko Tanzania, akaniambia bro, hii nchi yetu sio tena salama. Mimi usiniulize kitu chochote kinachohusiana na hizo taarifa tafadhali. Nitakukatia simu. Wewe huko utaniuliza chochote, wewe hautokuwa kwenye matatizo.
No.
Lakini mimi nikimaliza kuongea na wewe, usishangae kesho ukanitafuta usinipate. Sasa sitaki unikose. Umeona? Naomba tu unipigie kesho ama uniulize vitu vingine tofauti na hivyo. Mimi hivyo viko nje ya uwezo wangu kabisa.
No.
Kama bado naishi kwenye nyumba ya kupanga afu unaniletea tena zunguzungu za hizo story, mimi niache. Kwa sasa hivi vitu kiukweli ninaamini kabisa hata alivyokufa Alivyokufa huyu wa huyu nchi ya asali na maziwa ambayo kama hivi mimi ningekuwa nimeolewa na rais wangu amenioea, si ndio?
Gaddafi.
Ina maana sisi wote hapa wake zetu wangekuwa wametolewa hela ya mheshimiwa rais, si ndio?
Ndio.
Gaddafi.
Ya Gaddafi, Libya.
Libya hii.
Yeah, Libya.
Walitengeneza vitu vingi sana,
Naam.
Maziwa sana.
mambo mengi sana, lakini mwisho wa siku ikaonekana kwamba amefariki. Umeona? Kwa hiyo wale mashujaa wetu, mimi nataka niwaambie ukweli. Hii naisema leo na itabaki maisha mazima.
Naam.
Baada ya kifo cha John Joseph Pombe Magufuli, Tanzania inakwenda kuingia katika mchakato mgumu. Labda mnaweza mkaniuliza mchakato gani?
Yeah, kivipi mjomba?
Lada hapana, lada ningependa lada kidogo ningependa niongee kidogo
Kivipi ingia kwenye mchakato mgumu sana.
Yeah.
kuhusu mchakato mgumu anaongea.
Yeah.
Mchakato mgumu anaongea yeye ni mchakato ambao wa maskini, tusikuwe wanafiki.
Naam.
Mhm.
Unajua wanafiki wa maskini wa Tanzania wanadanganya kwamba wamesaidiwa. Amesaidia wabibi kama watatu, so wabibi wote wa Tanzania.
Ndio.
Amesaidia wafanyabiashara lada wa machinga 10, hajamaanisha amesaidiwa Kigoma bado.
Mhm.
Kuna watu bado wanachukia, mbona sisi tumebaniwa pesa hivi? Kwa sababu nakumbuka sisi lazima niwe mwazi.
Yeah.
Naam.
Yeah. Tunatakiwa tuwe wazi.
Nilikuwa zangu Nyarugusu, ni kambi, nilikuwa mkimbizi Nyarugusu.
Ndio. Ndio.
Naam.
Mimi nilikuwa na wajamaa wengi Nyarugusu, nilikuwa napata hela kirahisi, nilikuwa najiuliza sifanyi kazi Nyarugusu.
Mhm. Ndio.
Najua kabla hata sijafungua kaika duka kangu kaika Zembule pale,
Naam.
Mhm.
lakini nilikuwa na wajamaa wanataka ni wanashauri shilingi 2000 au 5000.
Mhm.
Jamaa nakupatia fa kudai tena.
Mhm.
Siku umepata hela hujui umepata, mimi nilikuwa napata hela sijui nimepataje.
Yep, yep, yep.
Umeona? Nilipata lakini sijui nimeipataje. Yaani kuna ile hela ambayo inakujaga, unaweza kwa brother, amepata imepigwa vibaya.
Mhm.
Kuna muda hela zimemwagika za nani, za yule jamaa wetu Kikwete.
Mhm.
Zimeweka vibaya mpaka kule kama hela zinafika mpaka kambini zinamwagika ovyo vile.
Ndio.
Ujue huku juu wamefaidika jana.
Ni hatari.
Ndio.
Kwa hiyo mfano mimi nilikuwa naenda buti, kwa mfano buti ni shemeji yangu, alikuwa fanya kazi pale.
Naam.
Bofu, kuna kazi hapa. Wenzangu walikuwa wanapewa mfano anaweza akachukua ile wale kwa nyuma marobota. Mimi nilikuwa napima mahindi na mwagia mahindi na nilikuwa
Naam.
Mhm.
na kazi bule pale. Kwa hivyo nilikuwa najihisi kwamba naweza nikawata wanawake wanne watano.
Ah.
Na unajua, unaona hiyo?
Yeah.
Kwa nina uwezo wa kuwahudumu wote kwa muda mmoja. Nikaangalia maisha Nyarugusu, kwa kama naweza nikapata kwa siku moja niko kwa shemeji yangu 10,000 au 6,000 5,000 hivi kwa siku. Maana kwamba naweza nikakaa na wanawake wengi nikanunua hata kapsuli ngapi za unga nikakaa na uwezo mkubwa.
Ukawaemelea nini?
Ndio.
Umeona?
Yeah, yeah, yeah.
Nikaanza piga hesabu kama kwa siku napata hivi, kwa sababu sio kwa siku tu. Ilikuwa ni Monday na Friday.
Yeah.
Ndio na hela nilikuwa naingiza hela. Yaani niseme 10,000 na siku mbili, siku za soko za Nyarugusu ndio nilikuwa napata hela nzuri.
Yeah.
Naam.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa sisi siku zingine na kazangu nyumbani. Siku ambayo sipo naambia mama baki kwenye duka hapo. Mimi siko hapo.
Okay.
Yeye siku ya Friday na Monday nenda unapata hela za kuonga walimu nini hapo hapo kwenye hizo hela.
Naam.
Kuna hizo issue ya
Ah, walimu walikuwa naongwa eh?
Nani wewe? Tunakujua.
Okay.
Si kweli, si kweli.
Naombeni kama mwenye kituo tusitoke sana nje ya mada, turudi
Yeah. Sawa.
Yeah, tukae nje ya mada.
hapa.
Poa.
Ni kwamba hayo yote ni changamoto ambazo tunataka tuzionyeshe kwa watu kwamba ni namna gani tulivyo na mapungufu katika damu zetu.
Yeah. Ndio. Ndio nadhani niseme hivyo.
Yeah.
Narudi tena kwenye mada yetu ya Magufuli. Kama nimeenda huko mbali ni saa kuonyesha kwamba gesi yetu tulikuwa hela zilikuwa zimesambaa sana.
Naam.
Zimesambaa, ndio.
Na ndio mbinu ya wazungu kutudistract, kutuweka vile kwamba tunapata hela rahisi, maana yake akili zetu hazifikiri tena wapi mbali.
Mbali.
Mzungu anapenda sisi tu focus.
Mhm.
Lakini kuna muda utaona kwamba ni mzungu ni mbaya, kwa utamkuta tena ni mzuri. Kwa vitu hivyo viwili.
Mhm. Viwili.
Pasenti 100 tumpatie pasenti 20.
Za uzuri.
Ndio.
80 zote mbaya.
Uchapakazi tunaofanya hapa Marekani, ungelikuwa kwamba ni uchapakazi tungepata mbinu kubwa kwamba watu wamefikiria makampuni makubwa kufungua pale Afrika.
Yeah.
Mfano, tuna mashine ngapi pale Afrika za kusaga mchele, mahindi? Rais aseme nafungua kampuni ya kufungua mchele na waajiri vijana 1000 waingie kwa pale Kigoma.
1,000. Mhm.
Vijana wangapi wangevimba kununua pikipiki? Wangapi wangevimba kujenga nyumba pale? Kwanza brother, ni kweli si
Wengi
Ingekuwa wengi.
kweli hapa?
Yeah, ni kweli, ni kweli.
sana, wengi sana ungekuwa
Mchele ungepanda bei, ungeshuka.
Ungeshuka rahisi.
Maisha yangekuwaje?
sana.
Maisha yangekuwa rahisi. Yeah.
Lakini pia tunawalaumu, kuna baadhi ya watu,
Yangekuwa mepesi.
Kwa
Yeah.
kuna watu ambao wanaishi mikoa tofauti.
mepesi kweli.
Yeah.
Umeona? Lakini wako kwa mikoa tofauti. Ukifanyia Kigoma, kumbuka Mwanza.
Mhm.
Ukifanyia Mwanza, kumbuka Kahama.
Mhm.
Ukumbuka Kahama, Wewe ukumbuke kwamba kuna Lindi, kuna Mtwara pale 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 Mwanza.
Kuna Mtwara pale pale, kuna Nachingwea hapo.
Akili yako ikumbuke kwamba huko unakofanya, akili yako ikumbuke hivyo hivyo pia.
Yeah.
Sasa ni rais wa Afrika, ni mtu bado anaanza.
Yeah.
Yaani ni kama vile Oscar Donald Trump hapa, Magufuli hapa, tunajichanganya.
Mm-mm. Mhm.
Sasa kosa ya marais wetu wa Afrika wanakumbukaga mji mkubwa.
Mm.
Flyover Dar es Salaam, airport nzuri Dar es Salaam, bus station nzuri Dar es Salaam, kila kitu wapi Dar es Salaam, ili mradi wale watu wa kijijini bado waendelee kuhangaika kule tutafikaje kule.
Mhm. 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 Mhm.
Hivyo wanasema kwamba tuhame kwanza nchi ya Kongo. Mtu anaweza katoka kweli Uvira akaingia Kinshasa rais.
Mm.
Labda kwa ndege, na sijui kama kuna
Kuna airport kule.
Mwendo kasi ya
mimi sijawahi kwenda.
Kuna airport ya ajabu.
Tuachane na mwendokasi. Kama ilivyo ada, baada ya kutoka breki kidogo tulichanganya kidogo na hasira zetu za jasiri wetu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kututoka, ndo haya mapovu yote yanayotutoka. Lakini mada yetu bado iko pale pale na tunakwenda sasa kuhitimisha kwa kutaka kuzungumza kwa kila aliyeko hapa kuweza kuzungumza mtazamo wake wa mwisho na kutoa kama counseling hivi, kutoa kama onyo hivi, kutoa kama ushauri hivi kwa viongozi ambao wanapenda sana madaraka na enzi zao bado hazijafika. Tunaanza na Bwana Side, utaanza, atafuata Brother Joy and then atakuja Mr. Wizi, afu nitamalizia mwenyewe na kipindi changu, tutafunga.
Desire.
Asante, tuanze kwako.
Yeah, pia tutaenda kuomba samahani kidogo labda kwa watu ambao wametolewa tofauti.
Yeah.
Jazba ni jazba.
Yeah.
Na sio hata samahani tu, ni kwa sababu Waafrika wengi wanatakiwa tuongee kwa ukali zaidi wenyewe wasikie, kwa sababu tumezoea shuleni kuelewa zaidi mpaka upigwe fimbo na mwalimu.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ni kawaida sisi wa Afrika, lakini kwa wazungu ambao wanasikia Kiswahili basi tusamehe, kwa sababu ni tunapigania nchi yetu sisi na
Yeah.
Yeah.
Afrika yetu.
Yeah.
Leo siwezi nikajiita kwa niko mtumwa wa Afrika nikanunue kompyuta ya dola 1000 wakati najua vifaa vya dola 900 mle ndani ya kompyuta vinatoka kwenye nchi yangu, afu 100 hiyo vya juu ndo vya kwenu.
Yeah.
Kwa hivyo vinaniumiza moyo wangu mimi.
Mm. Yeah, for real.
Yeah. Kwa hiyo nataka niseme kitu kimoja kwamba kwa viongozi wote ambao wa viongozi wetu wa Afrika ambao wako nyuma ya rais, waache unafiki na waangalie kwamba njia tunaopita ni njia pana sana, lakini ni fupi sana kwa mtu ambaye anatumia ukweli.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanatakiwa waaminishe watu kwamba mtu atakayeongea ukweli kwenye njia ambayo tunapita basi akuwe na njia kubwa zaidi na aishi maisha mengi, kwa sababu tunakuwa tushaamini kwamba mtu ambaye yupo
Mm. Kwenye ukweli
kwenye ukweli simu yake ni fupi sana, hawezi akaishi muda mwingi sana, kama tulivyoona ndugu zetu nani hayati wetu Gaddafi, Magufuli, Lumumba, Mungu amweke mahali pema peponi, na wote ambao nimewataja, na yule rais wetu ambaye alikufa South Africa, Mandela, Nelson Mandela, na baadhi yao wengine wote ambao walipigania nchi zao kwa sababu ya kutafuta uhuru wa nchi yao.
maisha yake ni mafupi. Mhm. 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 Mm.
Kwa hiyo nimesema kwamba tuache unafiki na wananchi wote waache unafiki. Naamini kwamba kuna watu waliigiza kulia kwa sababu ya rais wetu Magufuli, wengi waliigiza kulia, na wale wanafiki pia, na wale ambao walimuua hata kama hakuwataja jina yao, lakini naamini kwamba waliigiza kulia pia.
Mhm. Na wakiwa ni wanafiki. Yeah. Mm.
Kwa hiyo nitawashukuru pia kwa wale ambao nisikia. Nadhani ndo neno langu ya mwisho kuhusiana na mada ambayo tumeongea kuhusu mheshimiwa wetu hayati Magufuli. Asanteni sana.
Asante. Asante, asante Side kwa ushauri wako. Karibu, karibu mheshimiwa. Karibu sana.
Na mimi kidogo ambacho naweza kusema ni kuhusu swala nzima la Watanzania. Hiki ni kipindi kigumu sana, tuko pamoja nao kwa maombi, na kitu ambacho naweza kuwa push ni lazima wampe huyu mama ambaye ameapishwa kuwa rais ile confiance, wamwamini na wajaribu kumsupport kwa chochote ambacho atakuwa anahitaji juu ya maendeleo ya nchi yao.
Ndio. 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 Mm. Yeah. Yeah.
Ndio kifupi ambacho naweza kuombea.
Asante. Karibu Wizaya, karibu sana babu yao.
Desire. Babu ya.
Karibu.
Ya, asante sana, asante sana. Labda nitakuwa mfupi, labda nitakuwa mrefu kwa maongezi yangu.
Okay.
Ya, kwanza nitangulize na neno la kusema kwanza, yani pole kwa kila yote yule ambaye ni Mtanzania.
Ndio, asante, tumeshapona.
Na sio Tanzania tu, hata nchi jirani pale karibu na Tanzania ambao wana Waafrika tuseme.
Yaani tunazungumzia Uafrika yani. Yeah.
Natoa yani pole kubwa sana kwa maana yani ambaye ametutoka ni mtu mkubwa sana na ni mfano yani hata kwa marais wa nchi jirani pale, mfano mkubwa sana. Ndio maana unakuta kwamba watu wengi saizi wanalia, kuna wengine wanamkufuru Mwenyezi Mungu mpaka saizi, yani kabisa wanamkufuru Mwenyezi Mungu, wanasema kwamba yani labda Mwenyezi Mungu hayupo.
Ndio, Afande Sele wa Morogoro. Yeah.
Kiufupi tu niseme kwamba ni hivi, ndiyo kweli kifo kipo, kimeandikwa, kitakuwepo. Kila ambaye ni mwanadamu aliye na nafsi lazima ataionja mauti hivyo.
Ataonja umauti. Yeah.
Kwa hivyo tuseme tu kwamba rais wetu atangulie, watu tutaongea mengi sana, ila hakuna ambaye labda atakuja kusimama na kusema kwamba huyu mzungu ambaye tunamzungumzia kila siku ampiganishe mpaka mwishoni.
Ni huyu.
Hamna. Tupo USA, labda siku moja akitokea mtu hapa USA ambaye atasema kwamba naye afanye cha kufanya, kusema kwamba kile ambacho wenyewe wanatoka hapa kwenda kufanya huko,
Yeah.
Naam.
wakirudishe hapa na wenyewe, itakuwa ni mtu ambaye atakuwa amevaa uhusika kabisa kusema kwamba Afrika mimi nataka niipiganie, niitetelee.
Okay.
Labda ni tuseme kwamba niishie hapo tu ili kwamba nisiwe mrefu sana.
Asante. Kwanza mimi napokea salamu zenu za rambirambi, nimeziweka mfukoni na nitazipeleka Tanzania kwa sababu as soon as possible I will be there.
Ndio
So nasema tu kwamba kiukweli nawashukuruni sana kwanza kwa ujio wenu na namshukuru the CEO wa JoFa Media, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyeniumba, namshukuru sana mama yangu, namshukuru sana baba yangu, nawashukuru sana ndugu zangu hawa nilionao hapa, kwa sababu kama wangeniwekea sumu nafikiri leo tusingeweza kuwa pamoja nanyi.
Jofa.
kabisa.
Na rai yangu tu kwa binadamu yoyote mwenye rangi ya aina yoyote, jamani, tupendane, tuoneshaneni upendo wa kweli, tusiwe. Mimi najua haya yote haya ya kuwekeana sumu, ya kuuana kimya kimya na nini, sababu ni fedha tu, sio kitu kingine. Hivi vitu ni vya kupita jamani.
Ndio.
Mungu akishasema sisi sote tuzime hapo kwa dakika 0 tunazima.
Kwa nguvu zake mwenyewe mapenzi yake.
Hata kama tungelia kwa mfumo gani kwa ajili ya John Joseph Pombe Magufuli, lakini Mungu akisema zimeni, anaizima hii switch.
Yeah.
Sisi sote tuko kwenye main switch hii moja.
Moja.
Kwa hiyo akifanya tu pinki tumeondoka.
Pumzi. Inaitwa pumzi.
Yeah. Kwa hiyo tusitake sana kujiona sisi ndo sisi ndo majembe sana, sisi ndo mamipini sana, alafu tumwekee ndugu yetu Side kwa sababu anatangaza vizuri, ama kwa sababu ana gari zuri, ana mke mzuri, ana nyumba nzuri, ana milioni 10 za dola benki.
Inaitwa pumzi.
Jamani, twendeni tumuulize Side alizipataje, atupe mbinu na sisi tuzitafute tuziweke benki. Hiyo ndo pointi.
Naam. Kweli.
Magufuli alikuwa rais miaka 5 tu. Kwa nini tusingevumilia iishe akachaguliwa mtu mwingine mwenye nia nzuri tunaye akaja akafanya yake? Mbona umefanya wengi tu, umefanya mambo mengi, si ndio? Jamani, hivi hapa Marekani kuna ni rais wangapi huyu Joe Biden? Sijui wa 50 na ngapi?
54.
54.
Sasa mbona maisha yako sawa tu jamani? Eh?
54 huyo.
45.
Wanapishana pishana tu. Amekuja hapa Trump ametupiga mbwembwe, katupiga
Ni wa 45.
So 54.
mbwembwe nini?
Kwanza nyie kwenu bado mna rais wa tano.
Lakini hamna maelewano.
Watano. Rais watano huko hapo
Na akili hamna.
Hatuna maelewano, hatuna akili. Jamani, hii tujifunze kupitia Magufuli,
hatuna upendo.
Nyie ni makali wa bata.
RIP Joseph Joseph Magufuli, na tunakuombea kila laheri.
Ya, tumtakie keri tu.
Naam.
Tunajua una makosa, lakini kwa niaba yako tunakuombea kwa Mungu akusamehe.
Amlaze mahali pema.
Tunajua kwamba huwezi kuwa rais bila kuwapa viapo vya kishetani. Hauwezi. Hiyo haiwezekani. Na ndio kosa lako hilo. Lakini kutokana na ukweli, unajua, nataka niwakumbushe kabla sijafunga kipindi, kwa sababu mimi ndio mwenye kipindi,
Naam.
Ndio.
ni kwamba iko hivi: unapokwenda kuoa ukweni, cha kwanza utajifanya wewe mstaarabu ili uoe, si ndio ndugu zangu?
Ndio.
Kweli kabisa.
Alafu wenye mtoto wao wanakuuliza, usitupigie mtoto wetu. Hamna, mimi hizo tabia sina mimi.
Siwezi hata kidogo.
Jamani, sina hizo tabia mimi sina.
Mimi mstaarabu sana.
Na.
Wanakupa mtoto wao haya katulelee. Kesho anakuja na manundu. Aliyekupiga ni nani? Mume wangu.
Mume wangu huyo.
Ndio yule alisema apiganagi.
Au anaonekana mpole. Kumbe ni wizi.
Kwa hiyo sasa
Yeah. Huyo ni wizi. Yeah.
Wizi.
kwa hiyo tusiwe huko. Tuvumilianeni jamani. Sisi ni binadamu. Kila binadamu ana mapungufu yake. You know what I'm saying? Yeah. Hata katika hizi lugha pia tuna mapungufu yetu.
Yeah, ulimi una mfupa.
Tuvumiliane. Tuvumiliane. Asante sana kwa wewe uliye subscribe, asante sana kwa wewe uliyetukuwa pamoja na sisi kwenye live, na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Endelea kuwatch The Jofu TV, na mimi naitwa Kelvin Diploma, nilikuwa na Side Boy, nilikuwa na Joel, nilikuwa na Wizard.
The Jofa TV.
Bani sio mchawi. Anaitwa Wizi. Asante.